Guys, habari zenyu? Maybe kwenyu ni mchana, asubuhi, usiku. Mko salama? Na mimi niko salama, niko na salama na Yesu amekuwa mwema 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 mwema. Sasa siwezi nikalia, niko sawa, niko ngangari, najua Mungu ako pamoja nami. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake, amekuwa mwema, na nashukuru Mungu kwa sababu amenilinda. Amekuwa mwema, amenilinda na amenipa nguvu. So kwa wageni wetu, naitwa Pastor Nancy Official, na maybe uko hapa wewe ni mgeni, ndio nataka kuguzia ndio ujue story ilianzaje tukisonga. Nilikuwa siku moja nimekaa tu kwa nyumba, nikaona simu nimepigiwa na private number, na wakaanza kunithreaten nisihubiri, na sihubiri, watu wanasema wanapona, sijui watu wanafanya nini, na wakasema nisihubiri. Imagine, can you imagine? Kuhubiri eti niuawe. Na usiku huo saa 8 ya usiku ndio nikasikia mlango umegongwa, na kwa sababu mchana nilikuwa na ile mambo, nilichukua recording nikaanza kurekodi. Kwenda pale kwa mlango nikakuta mtu amejifunika mpaka uso huwezi ukamuona, lakini akaona nikirekodi akapotea. Na vile alipotea nikakaakaa nikaita direct wangu. So director kukuja alikutana na wao wakaanza kumpiga, wakampiga jicho, wakampiga bavu, na akakuja akiwa na bleed, nikamtengeneza na akakaa pale. Najua wengine mlimuona. Na nashukuru Mungu kwa sababu wakati alilala aliamka na maumivu mingi sana. Najua wanaume wanajichochanga sana. Akaamka na maumivu akaniambia ni saa nimeshindwa hata kupumua, nikampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali ndio tukakutana na gunza na wakamchukua wakapotea na yeye. Nashukuru Mungu kwa sababu si niko na hawakunichukua. Si huu ni muujiza wa Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu hata director atapatikana in Jesus name. Na wakati ule walienda naye, nilirudi nyumbani, na kurudi nyumbani nikakuta kikaratasi na kikasema, nikasoma nikasikia, mimi ni mkula watu na kile utaona usiseme na usiambie polisi. Wakasema hivyo. So mimi nikanyamaza, na vile ninyamaza sasa nikaona siwezi nikanyamaza hii story, nikaanza kuna DCI, nikaenda nikamwambia kile kinaendelea, na amekuwa kwa ground, ako na hii mambo bumper to bumper, msione amenyamaza. DCI mzuri namjua, na ni professional namjua, so amekuwa kwa ground, na nashukuru Mungu kwa sababu nimemwona Mungu na ninaona kuna kutakuwa na mwangaza mkubwa sana. My director anakuja atakombolewa mahali alipo, anaonekana in Jesus name. So nashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake. Na in the book of Psalms 123 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, ijapokuwa ndio mnasikianga napenda hiyo maandiko sana, napitia katika uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. My guys, do you know ni vizuri kujua neno? Wachana na mambo mengi, neno. Upewe neno na neno likuwe ndani yako. Uhubiriwe neno na neno likae ndani yako. Guys, kama hujui neno itakuwa ngumu katika maisha yako, kwa sababu neno ndilo linafanyanga mtu akombolewe, neno ndilo linafanyanga ujue mambo, neno ni kila kitu. Na ndio nasikianga hata unabii ukitolewa kama haujaambatana na maandiko, hiyo unabii utaweza kuwa ni uongo. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kumwinua Bwana. So nashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake. Nashukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Na guys, DCI nimemwambia ako kwa ground, anafanya kazi sana, na leo akaniambia I have to relocate, na nikarelocate. Nikamuuliza sasa nitaenda wapi? Kaniambia hakuna, huwezi ukaenda kwa friend, huwezi ukaenda kwa nani, kwa sababu unapoenda huko maybe wataweza kukufuata. Lakini sasa nikaonelea, wakaonelea niende kwa Airbnb.
Airbnb.
Airbnb. We, digital bwana. Airbnb.
Airbnb.
Air
Airbnb.
Airbnb.
Thank you.
Na niko hapa, nashukuru Mungu kwa sababu hii nyumba ni kubwa na wanalipisha 4000 kila siku, wanalipisha 4000, na ninaomba tu, sitaki kuwasumbua sana, lakini nitawasumbua juu nyinyi ni watu wangu. Niko hapa, siwezi nikatoka nje, niko hapa, nimeambia nitakaa mpaka investigation ishe. Kwa hivyo naomba tu wewe uko pale unisupport na kile utaweza kunisupport mpaka iishe investigation, na Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Kwa hivyo guys, kama wewe ukisikia utaweza kunilipia leo, mwingine anilipia kesho, nitafurahia sana na Mungu aendelee kuwabariki. Namba yangu ni ile tu iko pale 0725 234905, 0725 234905. Nashukuru Mungu kwa sababu DCI na ataweza kufika anytime, na maybe akisema atakuja kwenyu awaambie, awabrief, itakuwa sawa. Najua hawatakangi mambo ya kamera sana, mi najua hivyo hawatakangi. So kama atajisikia kuambia kitu atuambie. Kama ataweza kusema sitaki mambo ya kamera, bado tutaridhika, kwa sababu kile tunataka ni tujue director wetu atapatikana.